Mke wangu kipenzi.
Akwesoka pano kwe. Nani kipenzi?
Ya mke wangu sasa.
Ah, hapo atilisi kidogo.
Sasa mke wangu, nimeamua ndoa yetu tuifanyie reforms kidogo. Kuzingatia kama kuna muda uniambia kuna malalamiko sikusikiliza, sasa nimeona kusikilize, tuifanyie ndoa yetu reforms kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja na pendekezo. Sasa hivi badala ya kugombana muda mrefu, itabidi sasa hivi muda wa kugombana tuupunguze, tuwe tunatumia kwenye muda wa kuzalisha mali. Kwa hiyo sasa hivi muda wa kugombana ni dakika 5 tu, zikiisha tunaenda kuzalisha mali.
Hebu ngoja kwanza, umesema dakika 5, masaa 5?
Dakika 5, moja, mbili, tatu, nne, tano.
Dakika 5? Mimi sasa dakika 5 mimi nazifanyia nini? Yaani tugombane dakika 5? Hizo mimi dakika 5 zinapumua tu, natafuta hasira. Wewe unaniambia mimi dakika 5? Mimi nigombane dakika 5?
Hasira si unazo kila siku unatafuta hasira.
Hapana, yaani kwa mwanamke hiyo haitoshi.
Hivi tunavyoongea ushatumia dakika 3. Kwa hiyo ongeza juhudi, zimebaki dakika 2 tu muda wa kugombana.
Ah, we mimi nimekwambia hizo hapo hazitoshi hizo dakika 5. Wewe yule Janeti sijamzungumzia Hadija.
Dakika 5 zimeisha.
Mimi nimekwambia sijakubaliana na hiyo ratiba. Wewe unanipangia. Alafu kwanza unapanga tu, alafu unapitisha mwenyewe. Yaani wewe ndio waziri mkuu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio mahakama, unapitisha. Unasema dakika 5 zinatosha. Mimi wakati hazinitoshi.
Uliniambia sikusikilizi, sasa hivi nimekuja nimekusikiliza, nimefanyia kazi.
Ah, hapana kwe.
Ugomvi sasa hivi tunaupangia ratiba.
Dakika 5 hazinitoshi.
Hivyo sikia, hivyo ninavyoongea, maana umeanza kutumia muda wa kesho.